بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe auni sisi pamoja na nyinyi katika saumu na kiamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalia ibada zetu sote. Vile vile nawaombea kila ambao wanashiriki katika kuendeleza ukumbi huu na kuusimamia, na wale waasisi wa ukumbi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao mafanikio na atuwezeshe kufanya kila lile ambalo linamridhisha na kusema lilokuwa sawa, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaanza kunukulieni jawabu za wenye ilmu kwa masuala ambayo mmetuletea. Na
Naam, kabla hatujaanza kukuleteeni maneno ya wenye ilmu kuhusiana na masuala ambayo ametuletea, nimeombwa nilirejee tena suala ambalo limetangulia katika wiki iliyopita na likajibiwa, lakini pamekuwa na kutokufahamu jawabu, na inatokana na kwamba suala hili limeulizwa kwa namna tofauti kwa watu tofauti, na ni suala la talaka. Bila shaka suala la talaka, ikiwa maneno yatakayouliziwa yatakuwa yamebadilika hata kwa herufi, hukumu inaweza kawa nyingine. Na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasisitiza kwamba suala la talaka aulize mwenyewe anayehusika, asiuliziwe na mtu mwingine, ili apate kuhojiwa ametamka vipi hasa maneno na nini ilikuwa nia yake. Lakini ikiwa atauliziwa na mtu mwingine, pengine hayatofikishwa kama vile ambavyo ameyasema yeye, na kwa hiyo ikiwa yatabadilika maneno kidogo, basi inaweza hukumu ikawa nyingine kabisa. Sasa suala lilikuwa linasema, kwa mujibu lilivyonifikia mimi, nimeletewa kimaandishi, linasema: mimi nina tatizo, nilikuwa na mzozano na mume wangu kwa jambo fulani kuhusu ndugu yake, akaniambia usiongee naye. Lakini baada ya kufunga simu ya mume wangu, nikampigia dada yake simu nikaongea naye. Baada ya kumaliza kuongea, nikaona message ya kutoka kwa mume wangu ya kusema ukiongea na dada yangu ujue ni talaka yako. Swali hili imethibiti ni talaka au la? Nami nikasema kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu, talaka inayotolewa ikifungamanishwa na sharti, basi ikipita ile sharti na talaka inapita, na si lazima mke awe kajua kwamba mume kaweka sharti fulani, ikipita sharti hiyo inakuwa talaka yake huyo mke. Si lazima ajue, hata ikiwa peke yake mume akiwa atasema mke wangu akizungumza na dada yangu, basi ndio talaka yake, inakuwa talaka ile imeshapita, isipokuwa inasubiri sharti tu. Sharti ikitendeka, basi na talaka inakuwa tayari imeshatokea, lakini haiwezi tena kurudishwa talaka maadamu mume kishaitamka au ameshaandika kwa namna hiyo, iwe mke anajua ile sharti au hajui. Na kwa ajili hiyo ndo nikasema kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa huyu mke ameongea na huyo dada wa mume baada ya mume kuwa tayari ameshaandika talaka hiyo kwamba ukiongea na dada yangu ndio talaka yako, hii talaka itakuwa imeshapita, hata ikiwa huyu mke aliongea na huyo dada wa mume kabla ya kuiona hii message, kwa sababu kama walivyosema wenye elimu, si sharti mke Ajue au asikie hayo maneno. Ikiwa mume kishatamka au ameshaandika talaka yenye sharti hiyo, basi mke akiitenda hiyo sharti na talaka inakuwa imepita. Na nikasema kwamba inafaa hapo iangaliwe sasa, au inapasa iangaliwe wakati gani mume kaiandika hiyo message. Bila shaka mke na mume, na simu za siku hizi zinaonyesha wakati ambapo message imepelekwa. Kwa hivyo ikiwa mume kaiandika message time fulani na mke kazungumza na huyu dada yake kabla huyu mume hajaiandika hiyo message, itakuwa talaka bado haikupita, kwa sababu kazungumza na dada yake kabla yule kuitoa talaka huyu mume. Lakini ikiwa imetokezea wakati anazungumza hii message imeingia, kama ilivyokuwa kaulizwa mwingine, yani katika mashehe wetu kaulizwa kwamba mke kazungumza na huyu dada wa mume akasikia message inaingia, alipoitizama akakuta mume kasema hivi, bila shaka yeye kajibu kwamba hapo ina maana talaka imeshapita, kwa sababu alipokuwa anazungumza yule mume kaleta message. Lakini kwangu mimi sikuletewa namna hiyo. Suala nasema baada ya kuzungumza na huyo dada yake ndio baadaye nikaona baada ya kumaliza kuongea nikaona message kutoka kwa mume wangu inasema hivi. Kwa hivyo hili suala halikubainisha hasa ni baada ya kuzungumza pale pale akaona hii message imekuja, na hii message imekuja wakati yeye anazungumza, au ni baadaye kwa muda, haikuonyesha waziwazi. Ndio maana nikasema kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa ile talaka imetolewa kabla ya sharti kutendeka, basi talaka inakuwa hapo imepita ile sharti ikitendeka. Lakini ikiwa ile sharti limetekelezwa na huyu mke, kwa maana kamzungumza na dada yake mume kabla ya mume kuitoa ile talaka, basi na kwa hiyo talaka haikupita, kwa sababu mpaka azungumza naye tena, kwa sababu itakuwa katangulia kuzungumza kabla kutolewa talaka. Na nikasema uhakikishe, na ikiwa vinginevyo waulize hili swala tena kwa kupiga simu au kuja katika maktab Alifta. Sasa kwa hiyo wao wenyewe waangalie, na ikiwa hawawezi kujua kama hii talaka ilitangulia kuandikwa na mume halafu ndo mke akazungumza, au ilikuja baada ya kuzungumza, kwa sababu wakati ni karibu sana, hawawezi kujua, basi kwa hali kama hii itabidi wajitoe katika wasiwasi, wajiweke katika usalama, wafanye ihtiyat. Na ihtiyati, kujiweka katika usalama, ni kuichukulia kwamba ni talaka na kwamba imepita, na kwa maana hiyo mume anaweza kumrejea mkewe kama haikutangulia kumwacha, hakutangulia kumwacha talaka mbili kabla ya hapo. Ikiwa ni talaka ya kwanza hii au ikiwa hii ni talaka ya pili, basi anayo haki ya kumrejea kabla hajatoka kwenye eda yake. Ite mashahidi wawili waadilifu wanaume mbele yake yule mke, ama awashuhudishe, waambie kwamba nakushuhudisheni nimemrejea mke wangu kwa mahari yake yale yale na kwa talaka zilizobaki. Akishafanya hivyo, basi mke amesharejeleka. Kwa hivyo kama hawawezi kujua imetangulia talaka au ametangulia kuzungumza baadaye ndio ikaandikwa talaka, hawawezi kuhakikisha hilo, basi wajiweke katika usalama. Na kujiweka katika usalama, yani kufanya ihtiyati, ni kuichukulia kwamba hii talaka imeshapita, na kwa hiyo warejeane rajaa sharia. Kuna kurejea kisheria ni mume kuwaita mashahidi wawili akawashuhudisha, ikiwa mke yupo nasikia, au kama mke hayupo basi awashuhudishe kwamba nakushuhudisheni nimemrejea mke wangu kwa mahari yake na talaka zilizobakia. Kisha kama mke hayupo kawa hakusikia, basi mashahidi wale wende wakampe habari mkewe kwamba katushuhudisha mumewe kwamba ameshakurejea kabla hajatoka kwenye idda. Wallahu a'lam.